Leo zoezi kubwa tusichoshane ni la kukabidhiana jezi kwa kila timu, kwa timu zile nne zilizoingia hatua ya nusu fainali pamoja na mipira. Kuna vingine vimeongezeka, ni udambu udambu tu, kama ni chakula basi kama kachumbari, lakini kubwa zaidi ni jezi. Hivi vikopo tutawapa tu viongozi, kama mtapata wasaa mkinywa maji mnikumbuke kwamba bwana Machupa huyu, na pia inatengeneza imani kwa watu wengine. Kuna Captain Beji, sitamani sana kuona mtu anakuja kavaa jezi mpya afu anajitambala Derek yani kafunga. Yaani anapigwa picha, yani maana tushindwe kununua, yani tununue jezi ya 220,000 tushindwe kununua cha shilingi 5,000. Lakini cha tatu, kuna baadhi ya zawadi zimeongezeka kwenye hatua hii ya nusu fainali. Nusu fainali hii nilisema kwamba mchezaji ambaye atapiga hat-trick atapata mpira, si ndio? Mliambiwa hiyo. Lakini pia kulikuwa hakuna man of the match kwenye hatua ya group stage. Kwenye hatua hii kutakuwa na man of the match na atapata kitu, atapata zawadi. Zawadi ambayo itakuwa ni kitu cha ambacho atakuwa ni kumbukumbu kwake, lakini pia tumepata mtu ambaye atatusupport kidogo kama rafiki yetu, ndugu yetu, atakuwa atampa $10. Kwa hiyo atapata hiyo kitu hicho kifaa pamoja na dola ngapi? 10, na anapewa baada ya mechi. Sawa. Kwa hiyo unapocheza pale, achana na kurusha mabuti, achana na kurusha mangumi, ujue kuna kingine cha individual, yani cha kwako ambacho utaondoka nacho mwenyewe. Kwa hiyo unapocheza pale jifikirie na wewe, fikiria timu na wewe mwenyewe.
Na wasihi viongozi, twazitoa zawadi hapa, twaweka mambo vizuri hapa. Tunaomba mkaongee na washabiki wenu na wachezaji wenu. Kubali matokeo, ashindwaye pia ni mume. Lengo letu lisiende kinyume na tukaangaliana vibaya katika maisha yanayokuja. Kuna maisha baada ya mpira, kuna maisha baada ya kukosa ng'ombe, kuna maisha baada ya kukosa kombe, kuna maisha baada ya kukosa sare ambazo mnaziona na mipira iliyopo. Maisha yatabaki pale pale baada ya hili la leo na kesho. Hivyo nawaomba nyie viongozi na wachache ambao mmesimama kwa niaba ya timu zenu, tunawagaia, lakini punde mtakapoondoka, naomba kila mtu akazungumze na shabiki wake na mchezaji wake. Nidhamu ni kitu kizuri kuliko maelezo.
Sisi kama Jiwe tumefurahia mashindano haya kwa sababu mashindano haya yametuongezea chachu ya kuendeleza timu yetu. Kwa sababu tumeshiriki ligi nyingi, lakini ligi hii imeonyesha mfano wa pekee kabisa katika timu yetu. Ugumu ulikuwepo mkubwa kwa sababu mashindano haya yalikuwa na malengo kwamba ukicheza unatarajia ufike nusu finali ili upate zawadi.
Mashindano ya Machupa Super Cup yana maendeleo makubwa sana. Kikubwa tumuunge mkono, tusimsapani, tusikae nyuma. Hususani waandishi wa habari ni watu ambao wanavusha habari inatembea mbali sana. Kwa hiyo mimi niwaombe tu muendelee kumsupport ndugu yetu, kwa uwezo wa Mungu tutafika, kwa sababu lengo letu ni kunyanyua mpira wa Tanga. Tanga imepoa. Tanga sasa hivi timu moja tu ya ligi kuu. Sio nzuri, lakini zamani ilikuwa zinakuja timu tatu, tunashuhudia Simba mara tatu anakuja hapa, Yanga anakuja hapa mara tatu, na Azam anakuja mara tatu. Lakini yote na yote ni kutokana tu hakuna mtu wa kunyanyua vipaji, kusupport zile timu ambazo ziko chini ili ziweze kunyanyuka katika masuala ya mpira, na Tanga yetu iwe na timu nyingi kama zilikuwepo Dar na sehemu nyingine.
Kwa uwezo wa Mungu, kwanza ashukuriwe Mungu kwa sababu bila Mungu hatuwezi kufanya chochote sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpaka tumefika hii hatua ya nusu fainali, na tunamuomba tena Mungu kwa sababu siku ya leo tunacheza nusu fainali, basi tushinde ili tufike fainali.
Sasa kuna kipi kingine cha kueleza wadau mbalimbali? Michuano ya ndondo mara kadhaa imeonekana kama ni uhuni.
Mchezo wa mpira au mchezo wa ndondo hii inaonekana kama ni uhuni kutokana mara nyingi inachezwa katika viwanja vya wazi. Na viwanja vya wazi vikichezwa, viongozi huwa wanatoa yale maneno kwamba bwana, hii ni ligi, ukifanya vurugu timu inatolewa. Lakini kwa sababu ni sehemu ya wazi, utakuta kuna mtu ni mshabiki tu wa timu fulani kaipenda tu, basi yeye ndo anaanzisha vurugu. Lakini kwa ule uongozi wa wale viongozi wa ile timu hawezi kufanya vurugu. Ila hawa mashabiki wanaokuja, mtu utamkuta tu from nowhere katoka mbali huko, lakini kaja akapendelea timu alafu ndio anadai imeonewa, yule ndio anaanzisha vurugu, sio viongozi wa timu. Hawa watu wa pembeni ndio wanaanzisha hizo vurugu. Asante.